Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mashabiki wanasema kwamba bado hawafurahishi na mwenendo wa kocha, ikiwezekana kocha aondoke.
Yes, hicho kitu kipo, nimekiona sana kinaendelea mitandaoni. Kiujumla, mashabiki wa Simba kwa kweli hawajafurahishwa na yale matokeo. Mashabiki wa Simba Tanzania nzima na duniani hawajafurahishwa na aina mpira ambao wanaocheza wachezaji wa Simba. Kwake mwalimu Robertinho yuko sahihi kusema hivyo, kwa sababu mwalimu yote duniani hahukumiwi na falsafa ya mpira, anahukumiwa na matokeo. Matokeo ameyapata, Simba imefuzu kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kwake yeye mwalimu, swala namba moja ambalo ni mama kufuzu makundi amelikamilisha. Swala nyingine la falsafa ni swala ambalo anaweza akajishughulikia taratibu, ni swala ambalo anaweza akalipigania taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi tumpe subira. Masuala kubadilisha makocha kila wakati nayo sio nzuri. Kila msimu unakuwa na kocha mpya, kocha huyu anaingia na falsafa hii, kocha huyu anaingia na falsafa hii, kwa sababu huyu Robertinho ndio aliwapeleka Simba robo finali msimu uliopita, na ilikuwa bahati mbaya tu, lakini Simba alikuwa anaenda kuishangaza Afrika kwa kuwatoa Wydad katika ardhi yao nyumbani. Kwa hiyo naamini bado apewe muda. Ni mwalimu ambaye hadi hivi tunavyoongea tukiwa amekuja Tanzania katika ligi kuu yetu ya Tanzania hajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo namba zake zinambeba. Makosa ambayo yanatokea ndani ya Simba na matokeo yake ni vitu viwili tofauti. Makosa kweli yanatokea, lakini matokeo yanapatikana, na wana Simba na mashabiki wote duniani wanahitaji matokeo. Kwa hiyo huyu Robertinho mimi naamini bado ni kocha bora, naamini bado ni kocha mzuri. Nataka Robertinho nije kumuona Simba ikiwa imekamilika, haina hata injuries moja. Yaani Simba isiwe na mchezaji hata mmoja ambaye yuko injury. Wachezaji wote wa Simba akiwa fiti, tutamwona Robertinho akitumia mifumo yake ambayo tunaijua sisi, mifumo yake ambayo inaeleweka. Ila kwangu mimi kwa sasa hivi wasiwa pressurize wachezaji, wasimpressurize kocha, wamwache kocha endelee kufanya mambo yake, kwa sababu kocha hajaribu matokeo, ameharibu hizo falsafa ambazo wanasema wanazitaka, lakini kwenye swala matokeo, matokeo yanatoa ndani ya timu.
Katika fuatilia zangu za kuchimbua chimbua habari za kimichezo, nimeona kwamba kinachofanya kocha anaajiriwa kwenye timu ni CV. Ni kweli sio kweli?
Yes, of course, hilo lipo wazi, CV namba moja.
Sasa baadhi ya vilabu vimekuwa vikimtolea jicho Robertinho hata kabla ya hii msimu huu, msimu ule ulioisha, bado wanaamini katika falsafa za mpira ambao anafundisha, hivyo wanasubiri Simba wamtimue ndipo wao waseme wameokota embe, wameokota dodo chini ya mbuyu. Inawezekana kweli akaondoka Simba na akaenda akafanya vizuri katika vilabu vingine.
Hicho kitu kipo kwa sababu kila timu au kila klabu duniani inakuwa na falsafa zake. Kuna watu na falsafa za counter attack, kuna watu wana falsafa za kumiliki mpira, kuna watu wanacheza total football, kila timu inakuwa ina falsafa mpira wake. Kwa hiyo kwa mpira ambao anaucheza Robertinho, inaweza kawa amefeli kwa Simba, inaweza kawa kwa Simba akionyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji, lakini akienda katika timu nyingine anaweza akafanikiwa. The same turudi kwa Pep Guardiola. Pep Guardiola katika Bayern Munich alikuwa anapata matokeo, lakini mashabiki wa Bayern Munich hawakupenda falsafa ya Guardiola ya kucheza tik-tak. Wao walikuwa wanataka wacheze counter attack, mpira wa pasi mbili wanafika golini. Kwa hiyo Guardiola alikuwa anapata matokeo, lakini mashabiki hawafurahishi. Kwa hiyo hicho kitu kipo hata kwetu Tanzania. Mashabiki wafurahishi tu na mpira ambao anaucheza Robertinho, lakini matokeo wanapata. Kwa hiyo Robertinho ikitokea ameondoka, anaweza akapata timu nyingine ambayo falsafa anayoicheza yeye ndio falsafa ambayo inatumika katika hiyo timu nyingine. Kumbuka falsafa anayoicheza Robertinho ni falsafa ambaye hapendi mpinzani acheze mpira, hapendi kuruhusu unyonge yeye ashambuliwe, anapenda kupishana, anapenda kila mtu atumie mastraika wake vizuri. Kwa hiyo inaweza kuwa timu nyingine zikaona hii falsafa nzuri, zinaweza zikamchukua. Lakini kwangu mimi, kwa viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba kiujumla, bado Robertinho ni kocha mzuri, kwa sababu ni kocha ambaye anakupa matokeo, anakupa kile unachokihitaji. Tuziache hizi masuala ya falsafa. Timu inaweza kuwa ina falsafa nzuri alafu haipate matokeo, tukaanza kugeukana, tukaona bora huyu Robertinho ambaye hana falsafa nzuri, lakini matokeo yanapatikana.
Sasa jana basi yaliibuka maneno kwamba mashabiki wa Simba wanahitaji Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda ashikilie timu. Unafikiri kwa nini?
Yes, nadharia ipo kwa sababu Juma Mgunda alishakuwa kocha mkuu wa Simba na alikuwa na matokeo mazuri, alishacheza katika kiwango chake na falsafa yake ya boli litembee, alikuwa na falsafa nzuri, lakini mimi natamani hiyo tofauti kidogo. Unajua Juma Mgunda kweli ni kocha mzuri, Lakini asikwambie mtu kaka, dunia nzima kuongoza wachezaji wenye majina makubwa au kuongoza wachezaji mastaa, inabidi hata kocha uwe na profile kubwa. Inabidi kocha uwe na profile ambayo itakufanya wachezaji wakuogope. Inabidi kocha uwe na profile ambayo itakufanya wachezaji wakusikilize. Na uli nyuma kidogo Ulaya, Pochettino alishapewa PSG. PSG ambayo ina Lionel Messi, PSG ambayo ina Neymar, PSG ambayo ina Kylian Mbappe. Pochettino alikuja kuishinda ile timu kwa sababu tu alikuwa anakosa nguvu ya kuwapanga wale wachezaji. Alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Neymar, alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Mbappe, alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Messi. Hata kama imetoka amefanya mistake, anashindwa kuweka benchi kutokana na profile yake na profile ya wachezaji. Kwa kwangu mimi nani kocha nani
Mgunda.
Kocha Mgunda ni kocha mzuri sana, lakini kwa level ilipofikia Simba sasa hivi inahitaji kocha mwenye profile kubwa, inahitaji kocha mwenye CV kubwa, inahitaji kocha angalau ambaye ashapata hata kombe la shirikisho, inahitaji kocha ambaye angalau aishafikisha timu fulani fainali katika michuano ya shirikisho au ya klabu bingwa. Kwa hiyo Mgunda ni kocha mzuri, lakini hawezi kuimaintain Simba, hawezi kuongoza masuala kwa Simba. Kwa sasa hivi Simba ilipofikia ni kubwa, inahitaji kocha mwenye CV na mwenye profile kubwa nje ya Mgunda.
Twende kwa Robertinho tukaangalie tena kitu kingine hapo, ni kwamba wachezaji wako wengi sana pale Simba Sports Club. Lakini amekuwa akiwatumia wachezaji wale wale day to day katika mechi nyingi ambazo amekuwa akizifanya, anatumia wachezaji wale wale. Unaona pale mbele kuna Chilunda, lakini hana muda na Chilunda, anazidi kumtumia Boko. Umeona hata kule ulivyokuwa Zambia Boko aliingia pale katikati, pana Abdalhamis ambaye amecheza sana mechi huko nje, ina maana na uzoefu wa gemu za nje tofauti na gemu, hajawahi kucheza Tanzania yule. Na wapo wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa na hawatumiki. Unafikiri tatizo linakuwa sehemu gani?
Kwangu mimi hapo hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwa sababu moja. Kila mwalimu ni muumini wa mifumo yake, kila mwalimu ni muumini wa falsafa zake. Hivi ambavyo tunaongea mimi na wewe, napenda sana kuiongea hii kauli. Walimu ndio wanaoshinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Walimu ndio wanaoshinda na wachezaji katika kila muda. Mimi naamini kabisa kufanya rotation sio fashion. Kufanya rotation unafanya kutokana na kuhitaji kitu fulani au kutokana na mapengo fulani ambayo yanaonekana. Kwangu mimi mwalimu Robertinho nahisi watu ambao wako benchi ndani ya Simba, watu ambao wanasugua benchi ndani ya Simba hawamsaidii kitu katika rotation yake. Ameona kuna kitu ambacho hawampi. Mbona msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anawapa nafasi. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Israel Mwenda. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Nasoro Kapama. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Erasto Nyoni, ambako hao wachezaji kiuhalisia wakati anawapa nafasi mashabiki wengi walalamika kwa nini Robertinho anaanzisha wachezaji. Miongoni mwa wachezaji ambao walalamikiwa sana ambao kipindi hiki wanapiganiwa wacheze ni Israel Mwenda. Msimu uliopita game against KMC, Simba na suluhu 2-2. Miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makosa mengi sana ni Israel Mwenda. Mashabiki wakaja juu, Israel Mwenda hana haja kuja kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wamwachie kocha afanye kazi yake. Mashabiki wasimuingilie kocha kwenye majukumu yake. Mashabiki inabidi wamwadhibu au wamhukumu kocha kwenye matokeo, sio kwenye kumpangia kikosi, sio kwenye kumtaka afanye rotation. Panapohitajika kufanya rotation, anapoona panamfaa atafanya. Ukiona hadi afanye rotation, ina maana anaona wale watu hawamfai. Kwa hiyo kwenye masuala ya rotation tumwachie mwalimu, kwa sababu yeye ndio anashinda na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Yoyote kati ya Simba Sports Club au FC Power Dynamo kwenda katika hatua ya makundi. Mechi ya kwanza ugenini ambazo kitaaluma nasema dakika 45 za kwanza ambazo zilichezwa ugenini, Simba anatoka 2-2 against FC Power Dynamo. Simba ndo anakuwa mtumwa wa kuchomoa magoli. Anafungwa goli la kwanza, Simba anakuja kuchomoa kupita Clatous Chota Chama. Simba anakuja kuadhibiwa goli la pili, anakuja tena kuchomoa jioni kupitia huyo huyo Clatous Chota Chama. Hicho kitu ambacho kilitokea pale Zambia kimekuja kujirudia jana katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Chamazi, you know, shazoea sana Taifa. Katika uwanja wa Chamazi, Simba anaanza kutanguliwa goli la mapema sana la dakika 16. Kwa kumbukumbu zangu Simba na Wazambia kama na mkosi na ya magoli. Hata msimu 2018-19 mechi ya pili ambao wanacheza against Nkana Red Devil, goli la Otabwalia lilifungwa dakika 16, ila kipindi kile lilifungwa na Otabwalia. Jana lilifungwa na striker hatari ambaye ninavyomuongelea hivi ndio MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Zambia, namuongelea bwana mdogo Andy Boyeli. Kwa hiyo Kwa dakika 45 za kwanza ambazo zilichezwa, walimu wote walikuwa na nidhamu. Mwalimu Robertinho alipenda kuheshimu FC Power Dynamo kwa sababu alijua ni timu ambayo bora kuanzia kwa viungo wao, kuanzia kwa washambuliaji wao. Vile vile mwalimu Mwenya Chipepo alipenda kuheshimu Simba kwa sababu Simba vile vile ina kitu bora, ina watu hatari. Lakini ndani ya hizo dakika 45 mwalimu Mwenya Chipepo aliongea na wachezaji wake. Alistadi vizuri Simba, aliangalia ubora wa Simba uko wapi. Ubora wa Simba unaonekana upo kwenye chini ya Fabrice Luamba Ngoma, ambaye Fabrice Luamba Ngoma ndio alikuwa game changer wa game ya Zambia. Jana kwa mara ya kwanza tumemwona ameanza katika mechi ya klabu bingwa. Mwalimu akamwambia viungo wake, mkitaka mcheze muenjoy, mkitaka Simba afanye madhara, basi namba moja adui yetu wa kumkaba ni huyu Fabrice Luamba Ngoma. Na hicho kitu kikafanikiwa. Viungo wa FC Power Dynamo wakiongozwa na Laurent Tembo walikaba vizuri safu ya kiungo ya Simba. Hicho kitu kikafanya Simba kutokuwa na ubunifu kuitoa mipira katikati kupeleka mbele. Kipindi cha kwanza kwa kuna makosa mengi sana. Hadi dakika 45 za kwanza zinaisha, Simba alipoteza mpira zaidi ya mara 30, kitu ambacho kwa mara kwanza kinatokea ndani ya Simba tena na wachezaji wa utegemezi akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, akiwemo kipenzi cha wana Simba Clatous Chota Chama, akiwepo Ntibanzokiza, akiwemo Kibu Denis. Mwalimu Mwenya Chipepo alifanikiwa kuyafuta mawasiliano katikati ya uwanja. Alifanikiwa kukata mrija wa mawasiliano kutoka kwa viungo kwenda kwa washambuliaji. Mipira ikiwa inapigwa 1v1 wakawa na ini wao, aerial balls wakawa wana ini wao, 50-50 wana ini wao. Kwa hiyo kiujumla mwalimu Mwenya Chipepo aliweza kuistadi vizuri katika makaratasi yake Simba, alijua ubora wa Simba upo wapi, alijua udhaifu wa Simba upo wapi. Akafanikiwa kuikamata Simba kipindi cha kwanza, akaja kafunga goli zuri sana ambalo kwangu mimi lile goli siwezi kutoa alama kwa mtu yeyote, naweza nikamsifu mshambuliaji Ende Boele. Aliweza kuistadi vizuri safu ya mabeki ya Simba, aliweza kumstadi vizuri golikipa upande aliokaa, anafunga vizuri goli la zaidi ya mita 25, moja ya goli bora kufungwa katika hatua hii ya raundi ya pili. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza nimpongeze mwalimu Mwenya Chipepo, aliweza kuistadi vizuri Simba, kujua madhaifu yake na ubora wake na kuweza kuwatumia wachezaji wake kwenda kupambana na kuondoka kipindi cha kwanza akiwa anaongoza kwa goli 1-0.
Hizo ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ukizitazama dakika 45 za Zambia na dakika 45 za Tanzania, Simba Sports Club anafeli wapi?
Yes, ndani ya uwanja kwenye pichi naweza nikasema Simba amefeli, lakini Simba amefaulu kimahesabu. Hivi tunavyoongea, FC Power Dynamo ambaye alionyesha game nzuri katika dakika 45 za kwanza za Zambia na dakika 45 za pili alizocheza Tanzania. Simba akaja kucheza vizuri dakika 45 za pili akiwa Zambia, dakika 45 za pili akiwa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba hajafeli. Simba ndio timu ambayo imefuzu, imeingia makundi. Lakini kuna kitu ambacho wana Simba walikuwa wanakihitaji, kuna kitu ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakihitaji, wamekikosa jana. Ile ladha halisi ya soka la Simba, ile samba yao ambayo wanaitaka, ule umiliki wa Simba wa mpira ambao wanahitaji. Unajua Simba bwana, hata sipokufunga kuna ladha fulani ndani ya Simba ambao wameizoea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna presha kubwa ipo kwa kocha Robertinho, kuna presha kubwa ipo kwa wachezaji wake ndani ya Simba, kuna presha kubwa ipo kwa viongozi kuitaka ile falsafa ya Simba irudi, kuitaka ile Simba ambayo inamtafuta mtu, inamsaka mtu irudi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba jana haikufeli. Kwenye maisha kuna siku mbaya kazini. Unajua ukiachana na kufeli kwa mifumo ya Simba ya jana, lakini Simba jana wachezaji wote walikuwa nje ya mchezo. Hakuna mchezaji wa Simba jana ambaye katika 10 naweza nikampa hata 7. Wachezaji wote wa Simba jana kwenye 10 walikuwa chini ya 5. Kwa hiyo kwa maana hiyo naweza nikasema jana Simba alikuwa na siku mbaya kazini, kuanzia kwa mabeki wake. Chimaroni alikuwa na makosa mengi sana, japokuwa kuna baadhi ya makosa alikuwa anaziba. Golikipa wao Ayub Blackred, ukiachana na kwamba kusema goli lile mfungaji alikuwa hajakabwa, lakini golikipa kama golikipa ndio maana akaitwa golikipa. Kwa hiyo sitaki kuamini kama mistake zote ambazo zinatokea ndani ya Simba zikifanywa na mabeki wake ina maana ingie nafasi na kwa goli. Hapana, la hasha. Golikipa bora kwa kutokea Tanzania hii wakina Juma Kaseja, wakina Ivo Mapunda, tunamwongelea Djigui Diarra, hawa wote wanasifiwa kwa kufanya saves bora. Magolikipa wote duniani wanaongelewa kwa kufanya saves bora. Kwa hiyo kwa hili Ayub Blackred naye inabidi ajitathmini. Sio kila kosa ambalo linatokea ndani ya timu inabidi liingie goli. Inabidi awe makini, aongeze kiwango chake, hajue kabisa hii timu anayoichezea ni timu ambayo inahitaji semi-final. Hii timu anayoichezea ni timu ambayo ni namba 7 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Inajibidi kwa namna moja ama nyingine ajitathmini. Nje kuna Aishi Manula ambaye ndio golikipa namba 1 ndani ya Simba, ambaye hivi tunavyoongea kasharudi kufanya mazoezi taratibu. Ayubu inabidi ajitathmini kwa sababu yeye mwenyewe ana changamoto kuigombania namba. Kama Aishi Manula atakuwa fiti, basi inabidi aongeze kiwango chake, la sivyo anaweza akajikuta anasugua benchi mbele ya Aishi Manula.
Hizo ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sasa tuende kipindi cha pili tukaangalie, ambapo mnyama alijinasibu kupeleka mpira kambani akisaidiwa na wapinzani wake, maana ya kwamba walijifunga. 45 za kipindi cha pili zilikuwa zina sura gani?
Okay, hata dakika 45 za kipindi cha pili hazikuwa na mabadiliko sana. Alichokifanya mwalimu mwenye Chipepo, aliwaambia wachezaji wake tunaongoza goli moja. Hili goli moja ikitokea dakika 90 zimeisha, tuna goli hili hili, ina maana sisi tumefuzu. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu mwenye Chipepo katika dakika 45 za kipindi cha pili, akapunguza ile pressure, akaweka laini za watu wawili. Laini ya kwanza watu wanne, laini ya pili watu wanne, laini ya tatu watu wawili. Nini maana ya kuweka laini hizo? Ina maana alitaka kubalansi na kuilinda lile goli lake ambalo ameongoza katika kipindi cha kwanza. Simba ikafanya sabu katika kipindi cha pili, ikaja ikamtoa Jean Othos Baleke, ikaja ikamuingiza John Raphael Bocco. Nini maana kumuingiza John Bocco? Maana yake kwamba katika kipindi cha kwanza Simba alihitaji kupitisha mipira katikati ili mbinu yao ikafeli. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu Robertinho alihitaji kuingia na mfumo wa kutumia cross za pembeni. Ndio maana kipindi cha pili kilipoanza, Shabalala akaruhusiwa kupanda, Shomari Kapombe akapanda kwa spidi, zikawa zinapigwa cross. Of course kwa siku ya jana mabeki wa FC Dynamo walikuwa bora sana katika mipira ya juu, katika mipira ya chini. Hadi ile pressure ambayo walikuja kufanyiwa FC Dynamo, nadhani kwenye dakika 70 ndio Simba alikuja kuchomoa. Walifanya shambulizi la kushtukiza, Simba anakuja kuingiza mpira kwenye box la FC Dynamo, Power Dynamo wanajifunga. Lakini kwa dakika zote hadi mpira unakuja kuisha dakika 90, Simba haikufanya kitu chochote cha hatari kikubwa ndani ya lango la FC Power Dynamo. Hadi mpira unaisha, Simba kapata on target mbili tu. Kwa mara ya kwanza Simba anacheza katika mechi hizi anapata on target mbili. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Simba hawakutengeneza mashambulizi hatari kwenye lango la Power Dynamo. Walikuwa wanacheza sana nje ya boksi, wakifika ndani ya boksi mipango inakuwa ola. Chama alikuwa na makosa mengi, Kibu Denis ana makosa mengi, hata Onana aliingia sabu alikuwa na makosa mengi, Ntibanzokiza alikuwa na makosa mengi. Ndio maana kwa mara ya kwanza tunavyoongea nimesema kwamba Simba ilikuwa na siku mbaya kazini. Siku mbaya kazini ipo kwa kila mtu. Hata wewe ndugu mwandishi, kuna siku unakuwa na siku mbaya kazini. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa Simba ni siku mbaya kazini. Simba jana hadi dakika 90 zinaisha wamepoteza mipira mara 67, kitu ambacho kinatokea kwa mara ya kwanza. Simba kwa mara ya kwanza jana wamekuwa na shoot off target nyingi kuliko on target. On target 2, shoot off target 7. Nini maana yake? Maana yake kwamba ndani ya box la FC Power Dynamo Simba hakuwa na ubunifu. Ndani ya box la FC Power Dynamo Simba hakuwa na ule ubora ambao tumeuzoea. Kwa hiyo naamini kabisa Mwalimu Robertinho kwanza nashukuru kwa kufuzu kuingia katika hatua makundi, lakini ashaelewa nini madhara yanayotokea ndani ya Simba, ashaelewa changamoto ambazo zinatokea ndani ya Simba. Wachezaji wa Simba kwa siku ya jana hawakuwa katika gemu. Wachezaji wa Simba kwa siku ya jana wamepita kwa kuomba Mungu, naweza kusema hivyo. Hata mashabiki wao ukiwaangalia walifuzu, lakini wanaonekana furaha ipo ndani ya Simba. Kuna falsafa ya Simba imepotea, kuna falsafa ya Simba haionekani. Mwalimu Robertinho ndo mtu ambaye anashinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu Robertinho ndo mtu ambaye anashinda na wachezaji kwa muda mrefu. Naamini muda bado anao, anaweza kalifanyia kazi hili, ukizingatia Simba msimu huu tarehe 20 wanaanza michuano ya Africa Super Cup. Kwa hiyo ana changamoto ya kuboresha kikosi chake, ana changamoto ya kupambana na kikosi chake. Na kingine ambacho na wasiwasi kuhusu Simba kwenye swala la fitness, wachezaji wengi kwenye bato wamekuwa wanyonge, wachezaji wengi kwenye 50-50 wamekuwa hawawini ile mipira. Kwa hiyo kuna kazi hiyo, kuna kazi ya kurekebisha katika fitness za wachezaji, kuna kazi ya kurekebisha, kurudisha Simba katika falsafa zake, kurudisha Simba katika ule mpira wao wa boli linalotembea.
Dakika 90 hizo sasa zimekamilika. Sasa tuende, mpira umeisha. Mwalimu anasema kwamba amependa amefurahi kwa hatua ya kuqualify na amekuwa akifanya hivyo toka huko alikotoka Uganda, Kenya pamoja na nchi zingine zote ambazo yeye yes.
Vipers alifuzu aliotoa Mazembe.
Kwa hiyo yeye kwake anasema alichokuwa anaangalia zaidi ni yale malengo ambayo anayafikiria na si kufikiria mpira unachezwaje. Lakini